Ninayo heshima na kunyenyekea sana ndani ya moyo wangu kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya ninyi nyote, lakini kipekee kwa ajili ya praise team. Lakini Mungu akubariki sana Dr. Ipiana kwa ajili ya ibada ya sifa. Kazi yako ni njema na ya baraka. Wapendwa, leo ni siku ya Bwana ya tatu baada ya utatu. Ni siku kuu ya KKKT au siku ya KKKT, siku ambayo kanisa letu la Kiinjili la Kilutheri Tanzania lilianzishwa. Na neno kuu linalotuongoza linasema umoja wetu nguvu yetu. Umoja wetu nguvu yetu. Hilo ndio neno linalotuongoza katika siku hii ya leo, siku ya KKKT, umoja wetu nguvu yetu. Na neno linalotuongoza ni kutoka kitabu cha Nehemia ule mlango wa pili. Kitabu cha Nehemia mlango wa pili mstari wa 18 na wa 20. Kitabu cha Nehemia ule mlango wa pili mstari wa 18 na wa 20. Nehemia mlango wa pili mstari wa 18 na wa 20. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno la Mungu linasema hivi: Nikawaeleza habari ya mkono wa Mungu wangu ulivyokuwa mwema juu yangu, pia na maneno ya mfalme aliyoniambia. Nao wakasema, haya, na tuondoke tukajenge. Haya, na tuondoke tukajenge. Haya, na tuondoke tukajenge. Basi wakaitia mikono yao nguvu kwa kazi hiyo njema. Lakini waliposikia Sanbalati Mhoroni na Tobia mtumishi wake Mwamoni na Geshemu Mwarabu, walitucheka wakatudharau, wakasema, ni nini neno hili mnalolifanya? Je, mtaasi ninyi juu ya mfalme? Ndipo nikawajibu nikawaambia, Mungu wa mbingu, Mungu wa mbinguni, Mungu wa mbinguni, yeye atatufanikisha. Mungu wa mbinguni, yeye atatufanikisha. Kwa hiyo sisi watumishi wake tutaondoka na kujenga. Sisi watumishi wake tutaondoka na kujenga. Lakini ninyi hamna sehemu wala haki wala kumbukumbu katika Yerusalemu. Amen. Na tutulie tuombe. Mungu mtakatifu Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya pendo hili la kimbingu na asante kwa ajili ya uaminifu wako ajabu. Katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kama wewe, mtenda miujiza, Mungu mwenye rehema na huruma. Asante kwa ajili ya kanisa lako na watoto wako walioko hapa. Uhimidiwe kwa ajili ya kazi njema na ya baraka ambayo unaifanya katika maisha yetu. Asante kwa ajili ya uwepo wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania na kazi zake na utendaji wake katika nchi hii. Lakini Mungu wa rehema, asante kwa sababu ya maisha yetu uliotubariki sana kwa neema na baraka nyingi ulizotubariki katika kanisa letu. Ninaomba useme na mioyo yetu sahihi. Useme nasi kwa lugha ya nyumbani kwetu. Useme nasi sasa ili tukuone na kukuthibitisha wewe ni Mungu. Libariki kanisa lako na watu wako sasa na milele, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen. Taifa takatifu la Mungu, familia takatifu ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ametupa neema ya kuadhimisha adhimisho takatifu la siku ya KKKT, na hapa tunazungumza juu ya umoja wetu ni nguvu yetu. Wapendwa wanakanisa, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania limetokana na kazi ya vyama vya kimisionari toka katika maeneo mbalimbali duniani kote, yaani kutoka Ujerumani, nchi za Scandinavia na Marekani. Injili iliingia Tanganyika hapa kwetu. Nataka kuleta historia fupi. Unaweza kuwa muumini wa kanisa hili lakini usijue historia yake. Injili iliingia Tanganyika mwaka 1987 Kigamboni, Dar es Salaam. Kwa hiyo mahali hapa usimamapo kwa nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hapa ndipo lango la Injili. Na ndiyo maana uamsho uko Dar es Salaam kwa kiwango cha hali ya juu. Huwezi kutenganisha uamsho na Dar es Salaam hata kidogo, kwa sababu lango la Injili katika Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania ilianzia hapa Dar es Salaam na ilianzia pale Kigamboni Magogoni. Kufikia 1938 kulikuwa na makanisa 7 ya Kiluteri yaliyounda fungamano la makanisa ya Kiluteri Tanganyika. Na June na tarehe 19 June 1963 makanisa haya 7 yalijiunga pamoja kuwa kanisa moja lililoitwa Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanganyika KKKT, na baadaye kuitwa Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania KKKT. Wakati huo kulikuwa na washarika takriban 5,000. Lakini mpaka kufikia hivi sasa kanisa letu la Kiinjili la Kiluteri Tanzania lina washirika wasiopungua 8,000, milioni 8,500,000. Wakati ule walianza watu 500,000, lakini sasa tupo milioni 8,500,000 katika sharika zisizopungua 5,000 katika diocese 28 ambazo zimesambaa nchi nzima na eneo la misioni ya Zanzibar linalotunzwa na diocese ya Mashariki na Pwani. Wapendwa mabibi na mabwana, labda pengine kwa sababu ya kutunza historia nilete majina ya diocese ambazo majina ya sinodi ambazo zilikuwepo. Sinodi ambazo zilijulikana na zikatengeneza diocese hii zilitokana na kule ambako wamisionari walipofikia na mapokeo ya kimisionari. Na ndiyo maana pia unaweza ukagundua pia kuna majoho mengine ya diocese Kaskazini yanaonekana kama majoho ya graduation, na sisi wa huku tunaonekana pia majoho ya tofauti kama hivi yanavyoonekana. Lakini hii inatokana na wamisionari na mapokeo yao ya Injili, namna ambavyo walileta hiyo Injili katika kanisa la Mungu. Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania, yani KKKT, kama nilivyosema, ilianza tarehe 19 mwezi wa 6. Haleluya, June. Team June, Bwana asifiwe. Tarehe 19 mwezi wa 6 1963. Hii ilitokana na kuungana kwa makanisa 7 yaliyokuwapo wakati huo. Makanisa haya ni pamoja na Kanisa la Kiinjili la Kiluteri, Kanisa la Kiinjili la Tanganyika ya Kaskazini, yani huko Moshi, Kanisa la Kiluteri la Tanganyika ya Kusini huko Njombe, Kanisa la Kiluteri la Tanganyika ya Kati huko Singida, Kanisa la Kiluteri la Tanganyika ya Magharibi huko Bukoba, Kanisa la Kiluteri la Uzaramo Uluguru hapa Dar es Salaam, Kanisa la Kiluteri la Usambara Digo huko Tanga, na Kanisa la Kiluteri la Iraq huko Mbulu. Wapendwa mabibi na mabwana, katika historia ya kanisa pia kanisa hili kwa sasa kama ninavyosema lina diocese 28 na diocese hizi zinaongozwa na maaskofu. Lakini pia kanisa lina wajibu wa kutunza mambo mengi ya kichungaji katika diocese zake. Washarika wanaohudumiwa tunao wainjilisti zaidi ya watumishi ambao wanatumika kwa daraja la uinjilisti kwa kanisa zima wako kama takribani wainjilisti 700,000 na 7,265, na wachungaji ni zaidi ya 2,500. Na maono na neema na baraka za Mungu zinaendelea kutangazwa na injili ya Kristo inaendelea kuhubiriwa na watu wengi, wala si wachache, wanaendelea kuokolewa kwa sababu kanisa letu ni kanisa la kiinjili linalohubiri injili inayoondoa habari mbaya. Dayosisi hizi 28 zinaongozwa na mkuu wa kanisa. Katika historia ya kanisa, ninaomba kuleta kwenu majina ya wakuu wa kanisa ambao wametumika tangu day one mpaka hapa tulipo Siku hii ambayo tunaadhimisha adhimisho hili. Mkuu wa kanisa wa kwanza ni Askofu Dr. Stefano Moshi. Mkuu wa kanisa wa pili ni Askofu Dr. Sebastian Koloa. Mkuu wa kanisa wa tatu ni Askofu Dr. Samson Mushemba, na kanisa letu la Kijitonyama limewekwa wakfu na Baba Askofu Mushemba. Askofu wa nne, mkuu wa kanisa wa nne ni Askofu Daktari Alex Geaz Malasusa, na askofu mkuu au mkuu wa kanisa wa tano ni Baba Askofu Mhasham Baba Askofu Dr. Frederick Onaeli Shaw. Na sasa tena mkuu wa kanisa wa sita ambaye pia amevunja rekodi kurudia mara ya pili ni Mhasham Baba Askofu Dr. Alex Geaz Malasusa ambaye ni askofu wa Diocese ya Mashariki na Pwani, na pengine inawezekana amerudia mara ya pili kwa vile injili ilianzia hapa. Maybe. Najua awali ni awali na hakuna awali. Mngepiga makofi jamani. Najua huyu ni askofu wetu na ni heshima Mungu aliyotupa ya yeye kurudi kuwa tena mkuu wa kanisa kwa azamu hii ya mara ya sita. Wapendwa mabibi na mabwana, kanisa limefanya kazi nyingi mbali ya kuhubiri injili pamoja na elimu, lakini pia kanisa limeshughulika na masuala mengi yanayohusiana na afya, mahospitali, mazahanati na kusaidia watu kiakili, kiroho, kiuchumi na kifedha. Hii ni kazi ya kanisa. Kanisa linamhudumia mtu katika ujumla wake, kiroho, kiakili, kijamii, kiuchumi na kifedha na kielimu pia. Na maisha ya kanisa yamekuwa yakigusa maisha ya watu moja kwa moja. Na katika kanisa tunayo mambo mengi ambayo tunaweza kuzungumza, ambayo siwezi kuzungumza na nikaorodhesha yote akaisha, juu ya elimu na juu ya mambo mengi. Lakini pengine nitazungumza elimu ambayo ni utafiti pamoja na tiba. Kanisa letu ni kanisa la utafiti. Lakini pengine nitazungumza kidogo juu ya mkuu wa kanisa wa kwanza ambaye ni muasisi aliyeanzisha kanisa hili, aliyeweza kuleta idea ya pamoja ya kuanzisha kwa kanisa hili la Kiinjili la Kiluteri Tanzania, ambaye ni Mhasham Baba Askofu Dr. Stefano Ruben Moshi aliyekuwa wa Diocese ya Kaskazini. Pengine nilete picha yake hapa muweze kumfahamu. Huyu ndiye askofu ambaye ni mkuu wa kanisa wa kwanza, Baba Askofu Dr. Stefano Ruben Moshi, kama anavyoonekana pale pichani. Na nitazungumza juu yake. Sina nafasi, kila mkuu wa kanisa amefanya mambo mengi, lakini leo nitazungumza zaidi juu ya mkuu wa kanisa wa kwanza. Labda mwakani nitazungumza habari ya Koloa, na mwaka ujao na miaka mingine nitazungumza juu ya mtu mwingine, lakini kwa leo nataka nizungumze juu ya huyu baba askofu kidogo, kwa sababu kwanza ni role model wangu katika huduma yangu ya kichungaji. Ninamuona kama role model wangu kwa sababu ya IQ, uwezo, utashi, akili, ufahamu, kuwaza mbali na kufikiri juu ya kanisa na kuwa misionari ambaye amefanya kazi ya baraka. Wengine hata mlikuwa mnasikiaga tu Baba Askofu Stefano Ruben Moshi, wengine hamfahamu, maana pia amefariki zamani kidogo na kumaliza kazi yake ya utume. Alifanya kazi kama mkuu wa kanisa wa kwanza na askofu wa Diocese ya Kaskazini, na aliyemsaidia sana kwenye usaidizi wa askofu alikuwa Mhasham Baba Askofu, wakati huo akiwa msaidizi wa askofu Dr. hayati Dr. Erasto Nkweka. Wapendwa mabibi na mabwana, moja ya mambo ambayo kanisa la Kiinjili la Kiluteri limefanya, nasema limefanya mambo mengi kufikia hapa tulipo, lakini mambo ambayo ninaweza nikakiri na nataka kuzungumza hapa, nimechukua kituo kimoja tu kidogo ambacho ni kituo kimojawapo cha taasisi hii au cha kanisa, na nataka kukizungumzia kidogo hapa, ambacho kilianzishwa na Mhasham hayati Baba Askofu Dr. Stefano Ruben Moshi. Hospitali ya Muhimbili ya KCMC, excuse me, hospitali ya KCMC. Kituo cha hospitali ya KCMC Ni kituo ambacho kimefanyika baraka sana. Kituo kilianzishwa 1971. Hebu niwekee picha moja. Asante sana. Asante. Hii ni siku mojawapo ya kukumbuka sana ufunguzi wa hospitali ya KCMC. Hospitali ya KCMC ilifunguliwa tarehe 6 mwezi wa 3 1971. 1971. Watu wengi hapa walikuwa hawajazaliwa. Hata mhubiri wa injili hii alikuwa bado hajazaliwa. Kwa hiyo ndio hospitali ya KCMC ilipofunguliwa. Pichani pale anaonekana hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye ni rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia hayati askofu mkuu wa kwanza wa KKKT Dr. Stefano Ruben Moshi katikati pale, mtu mwenye vision, mwenye maono, pamoja na viongozi mbalimbali wakati wa ufunguzi wa hospitali ya KCMC. Piga makofi yanayoeleweka ya shangwe. Kanisa letu ni kanisa la utafiti na misingi yake ni misingi ya kiutafiti, research. Mhashamu Baba Askofu Ruben Stefano Moshi alikuwa na wazo la kujenga hospitali kubwa ya kwanza ambayo ilikuwa kubwa zaidi kuliko Muhimbili. Ilikuwa kubwa, ndio ya kwanza katika nchi hii kwa ukubwa. Mwaka wa 1971 ilifunguliwa. Lakini Mhashamu Baba Askofu Dr. Stefano Ruben Moshi alipata idea ya kujenga hospitali, akamshirikisha Mwalimu Nyerere. Alikuwa ni mtu ambaye ni very authoritative, alikuwa mtu mwenye mamlaka, na aliweza kumuomba Mwalimu kwamba nataka kujenga hospitali, akamshirikisha maono yake. Mwalimu akamruhusu kwamba unaweza kujenga hospitali, na akamwambia sijenge hospitali ya kitoto, najenga hospitali kubwa. Mwalimu akamruhusu, akamwambia mimi niko nyuma yako. Hapa nataka kuzungumza nini? Maono yoyote ambayo kama taasisi au mtu binafsi, lazima maono wakati mwingine yaende sambamba na serikali. Hawezi kuwa adui wa serikali wakati mwingine, lakini ni muhimu sana kujua ya kwamba kanisa lilifanya kazi kwa ukaribu na serikali tokea zamani, na wala haliachi kufanya kazi yake pamoja na serikali. Mahusiano ya kanisa na serikali kwa maendeleo ya nchi, sio kwa mambo ya kisiasa wala kura, hapana, wala kupiga kampeni, hapana, lakini kwa ajili ya ustawi wa wananchi wake. Kanisa letu la Kiluteri limechukua jukumu na mamlaka kubwa sana. Na hapa alikuwa anazungumza juu ya Referral Hospital, hospitali kubwa ya kwanza. Kwa hiyo Mheshimiwa Baba Askofu akamwambia Mwalimu, na unaweza ukaona hayo mahusiano sio uadui wala visa, mahusiano ya kanisa na serikali. Na ndicho ambacho kila mara tukiombea amani ya nchi. Viongozi wa dini hawawezi kuwa na uhasama na serikali na huku wanaombea amani ya nchi. No, misingi hii ambayo Mhashamu Baba Askofu Stefano aliacha, mimi ninafikiri kwamba Waluteri wote duniani lazima wajue huo ndio msingi wetu wa kuiheshimu serikali, wa kuconnect vision, maono, mtazamo, ndoto, sera na mipango ya kitaifa pamoja na yale mawazo ya kanisa, ili tuweze kuwasaidia wananchi hawa ambao wanahitaji msaada wa kanisa na misaada mikubwa ya kiutu, lakini pia vibali, leseni na ulinzi na usalama upo serikalini, na sisi lazima tuheshimu mamlaka iliyowekwa. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Sasa Mhashamu Baba Askofu akafikiri kuwa na mawazo ya kujenga hospitali mara tu baada ya kuunganisha kanisa hili la Kiinjili la Kiluteri mwaka huu wa 1963. Akapata mashaka makubwa rohoni kwamba anajenga hospitali, amepata kibali. Kwanza alikuwa na wazo, Akaenda kaliombea kibali kwa serikali, government ya wakati ule ikiongozwa na Mwalimu Nyerere wakamkubalia. Halafu akaanza sasa kwamba hospitali haijenge wapi katika Tanzania. Akaona shamba lililokuwa tupu kule mkoa wa Kilimanjaro karibu na Kibosho huko. Akaliendea shamba, akaenda pale shambani. Shamba lilikuwa lina ukubwa wa ekari 500. Mimi nataka kwanza uangalie, kwa sababu kuna watu mna viatu vyenu vya 20 kwa 20 na umeshawekea tena kwenye vikoba vya kausha damu. Yaani hata sio. Miaka ya 60 aliwaza kununua shamba kwa ajili ya kujenga hospitali, akachukua shamba hekari 500. Mimi mwenyewe nilikuwa sijui kama ni hekari 500. Jana nilipokuwa naandaa mahubiri nikampigia makamu wa daktari wa hospitali ya KCMC, Profesa Mlai. Nikamwambia Profesa, hebu niambie hapo kwenu mna heka ngapi? Mimi nilikisia kisia kama 50 50 hivi. Akaniambia no, ekari hapa ziko 500 ambazo baba askofu alinunua miaka hiyo ya 60 na akazitafutia hati miaka hiyo ya 60, hekari 500. Nikamuuliza, mpaka sasa kwenye kanisa kwenye vituo vya kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania ni kituo gani ambacho kimevunja rekodi ya ukubwa wa eneo mahali papana kwa ekari hizo 500, lakini kwa maendeleo ya kituo nasema bado KCMC tunaongoza. Na ndio maana nikachukua case study ya KCMC. Ningeweza kuchukua case study ya mahali pengine, lakini nimechukua case study ya KCMC. Sasa nataka nizungumze hapa. Mimi ameninspire sana huyo askofu. Amenishawishi katika huduma yangu, amenichallenge katika huduma yangu ya kichungaji juu ya kufikiri kwa upana na kuona mbali. Sasa baba askofu anasema historia inaonyesha kwamba alipopata nafasi ya kupata wazo, akalikatia leseni wazo. Kwanza wazo, anasema ukiwa na ndoto iandike ndoto yako. Kuna watu ambao mnakuwa na ndoto, wazo lina expire. Ukitaka kufanya mambo duniani, usiwaze ukabakia nalo moyoni, ukalala kitandani, siku mbili lina expire. Ukipata wazo, mpe mtu mwenye mamlaka atakayekuuliza, uliwahi kuniambia jambo fulani, umelifanya? Uwe accountable somewhere. Sasa yeye alishamwambia mwalimu, nataka kujenga hospitali kubwa sana, lakini hana ardhi, hana fedha, hana uwezo wa kujenga, hana hata mahali pa kujenga, lakini wazo akalikatia leseni. Wewe unakuwa na wazo, huna mtu ulimwambia ambao unakuwa accountable kwake. Kila wazo, sema nataka kujenga. Mwambie hata mke wako nataka kujenga. Mke wangu nina dream house. Unaanza lini? Nategemea kuanza mwaka kesho. Huna hata jero. Ili mke wako kila saa, hata kama ukilala anakufinya mgongoni, si ulisema unajenga? Uwe accountable. Hauwezi kwenda kwenye vision yoyote kimya kimya. Na usio accountable kwa mtu ambaye ni mdogo kwako, hutapata msukumo. Uwe accountable kwa mtu ambaye very authoritative, anaweza kukuita akakuuliza, ulisema unafanya hiki na hiki, therefore uko wapi? Vinginevyo vimaono vyote vinakuwepo tu na vinakufaga, vinaisha, kama kiporo kinavyo expire, na maono mengi ya watu yana expire. Una vimaono vyako unajinongoneza mwenyewe, nitakuja, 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 mimi nitakuja, nitakuja chumbani. Toka nje, Mungu akuone. Hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Piga makofi anayeeleweka. Haleluya. Ukiwa una vision ambayo una mtu ambaye unamheshimu na hutaki kumwangusha, na kuambia hutalala. Kwa sababu dream inashambuliwaga. Namna pekee ya kuhakikisha dream yako inatokea, wazo liandike, submit kwa mtu unayemheshimu, kwamba mimi nategemea kwa mwaka huu na huu na huu nitakuwa na hiki, nitakuwa na shule, nitakuwa na hiki, nitakuwa na hiki, nitakuwa na hiki, programu yangu ni hii. Uwe accountable. Sasa watu hauna mahali ambako unatoa hesabu. Kwa hiyo una relax kwa sababu siku zote upo tu.
Upo. Na ukijiona ni vijana, ndio kabisa, yani unaangalia kila saa unaona kama ndio kabisa. Na mstari wako ni ule, nguvu zangu zitatiwa nguvu kama nguvu za tai na ujana wangu utarejeshwa. Yani ndio hivyo. Narejeshwa. Hello. Bwana asifiwe. Angalia tofauti ya wale vijana pale na wale pale, ndio utajua kama zinarejeshwa au hazirejeshwi. Bwana asifiwe. Hebu kuna watu wanaonielewa sawa sawa. Okay. Hayati Baba Askofu Dr. Stefano Ruben Moshi akaenda porini mahali pana jiwe. Mimi nilikuwa katika kuadhimisha miaka 50 ya kanisa, kituo kile cha KCMC. Maadhimisho yale mimi ndio nilikuwa mnenaji mkuu katika kongamano la maadhimisho. Mwaka juzi nilialikwa na Profesa Masenga, nikaenda pale. Na moja ya mambo ambayo nilijifunza, nilikuta pale KCMC pana jiwe ambalo huyu baba alikwenda kupiga magoti. Sasa naomba unyoshe kwanza lile jiwe, niwaonyeshe. Unajua kuna vitu vingine kwenye hili kanisa mnafikiri kwamba hili ni jiwe liko pale KCMC. Nearby pamejengwa chepo, pamejengwa kanisa. Hili jiwe ndio liko mbele kabisa pale. Hapa ndiko Baba Askofu Dr. Stefano Ruben Moshi, kwa kuwa yuko accountable kwa Mwalimu Nyerere na ameshamwahidi mwalimu na serikali kwamba anataka kujenga hospitali na hana jero. Ngoja niwaambieni jamani, maono yanatangulia alafu fedha zinafuata maono. Yes, more demand, more supply. No demand, no supply. If you have a demand, uwe na hakika supply itakufuata. Sasa kuna watu ambao wanataka supply alafu ndio watengeneze demand, which is wrong. Demand kwanza. Akaenda hapa, juu yake pamejengwa mnara wa kengele, akapiga magoti, akaomba. Akaomba kwenye jiwe hili katikati ya ekari 500, na ile sala yake aliiandika. Unajua mpaka kesho simuonaga maaskofu wakienda hata hotuba za rais, unaona wanasoma, si ndio? Wachungaji wote, maaskofu wengi wanaandikaga sala yao. Kwa ile sala aliiandika, akaenda pale akasali, akapiga magoti, na ile sala ikawekwa kumbukumbu na imeandikwa pale. Naomba kile kibao kinachoonyesha sala ya askofu kwenye hilo jiwe, ili uone ile kibao. Hiki ndio kibao cha sala ya baba askofu. Umeona ile sala pale? Hii ndio sala ambayo baba askofu aliomba pale, na akapiga magoti akaomba juu ya mwamba ule, akimwambia Mungu kwa habari ya mambo ambayo anategemea kuyafanya kwenye maisha ya kwake. Mimi nitaomba tu niisome kwa nyie muiangalie kwa lugha hiyo ya Kiingereza, lakini nitapenda kuitafsiri. Sio tafsiri rasmi. Hii ni tafsiri ya kwangu, si tafsiri rasmi. Lakini naomba uiweke pale, weka pale. Hilo bango nataka uliweke pale. Ifuatayo ni sala ya Baba Askofu Dr. Stefano Ruben Moshi juu ya ujenzi wa KCMC akiwa amesimama kwenye jiwe hili. Aliomba Baba Askofu akasema: E Mungu mtakatifu na mwadilifu, usikie maombi yangu. Nimepewa nafasi ya kujenga kituo cha matibabu cha Kikristo hapa kwenye mabonde ya mlima na mteremko wa mlima Kilimanjaro ili kuhudumia watu wote. Tumepokea barua kutoka kwa Rais Nyerere ikituahidi ushirikiano na msaada wa kiutendaji. Tunategemea pia uungwaji mkono kutoka nchini Ujerumani. Kwa sababu hii tunayo nafasi ya kununua shamba hili kubwa ili kujenga kituo kizuri cha matibabu. Lakini mpaka sasa hatuna pesa za kununua shamba hili pamoja na kumlipa msanifu au mkandarasi wa majengo. Hatuwezi hata kuanza kuweka mipango ya ujenzi bila kuwa na ardhi ya kujenga juu yake. Na kuomba, e Mungu mwingi wa rehema, wewe uliyeziumba mbingu na ardhi, wewe unayemiliki kila kitu, unayejua mambo yote na kujua na kumjua kila mtu, tunakuomba utuinulie mfadhili ambaye atatusaidia kununua ardhi hii ili tuweze kutimiza maono haya Ninasimama juu ya mwamba huu katikati ya ardhi hii ya ahadi, lakini wewe ni mwamba ambao juu yake ninasimama. Ninaomba kwa niaba ya watu wote na katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen. Pigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Hiyo ndiyo sala ambayo Baba Askofu alienda kuomba kwenye mwamba. Sasa kuna mambo machache macho ubaoni. Wapendwa, kuna maombi ya kuombea kanisani kabisa kabisa, na tuna Friday prayer, never miss. Kuna maombi ya kuombea kanisani. Kuna maombi ya fellowship ya pamoja, kama leo ibada hii yote watu wamekaa mpaka kule nje na wengine wanaabudu na mimi online. Ni ibada ya pamoja inatanguliwaga na pambio la kuabudu. Ameimba ya Dr. Ipiana hapa, ameimba praise team, ameimba kwaya za uinjilisti ili kujaribu yaani unajua kwa nini tunaimba? Pamoja na kumsifu Mungu, lakini tunaondoa ile tension ya stress. Kwa sababu wakati mwingine una msongo mkubwa wa mawazo kiasi kwamba lazima tukutulize, kwa kuwa imeandikwa, watulizeni mioyo, watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu wana matatizo ya vikoba vya kausha damu, kwenye kitabu cha Isaya. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Hayo ni maombi. Kuna maombi ya faragha za jumla kama walivyoenda wanaume Bagamoyo. Hayo ni maombi. Lakini maombi ya kimaono ndiyo nataka kuzungumza leo, ambayo ni hadimu kwa watu wengi. Maombi ya kimaono ni maombi ambayo alianza mama mmoja anaitwa, mama yake Samueli anaitwa Ana. Ana alikuja kwenye ibada kama hii, wakaabudu, wakatoa sadaka, wako na mume wake na Elkana, akamaliza, akaenda nyumbani. Alipofika nyumbani kwa wakati wa chakula, mke mwenza anaitwa Penina akamkejeli, akamng'onga, akamtosha. Ana akasema isiwe tabu, hivi ni kwa sababu sina mtoto, ni hilo tu, nitarudi tena. Akaja. Maombi ya private, maombi ya mlimani, maombi binafsi. Akamkuta mchungaji yuko pale nje anaitwa Eli, amesha kunywa chai zake na parishweka, amejituliza pale nje. Akapita, akaingia kanisani, akatamka maneno hayasikiki, machozi yanabubujika. Mchungaji akaja akamwambia, umelewa, umekunywa mvinyo saa hizi asubuhi, mwanamke wa ajabu. Akamwambia, usinidhanie ni mwanamke nisiyefaa, nina uchungu, na kwa uchungu wa moyo wangu ninaomba Mungu anipe mtoto, na akinipa mtoto nitamtoa sadaka kwenye madhabahu hii, naye atakutumikia daima. Eli akamwambia, upewe haja ya moyo wako. Haleluya. Nitamleta hapa. Akaenda na yeye kuwa accountable, akajiweka chini ya Eli ili Eli akija muulize, yule mtoto uliyeomba umepokea? Yaani jamani, vision, maono, usiposema, ukiala na ugali na matembele ukachanganya pamoja, vinaishaga vyote siku moja pamoja. Lakini you have to talk, na sio uongee na mtu wa kawaida ambaye hawezi kukusumbua akili yako. Hana alimwambia Eli, nataka mtoto wa kiume nimtoe atumike kwenye madhabahu hii. Eli akamwambia, na enenda ukapewe haja ya moyo wako. Pataga hata nafasi ya kumtafuta mchungaji au padri wako au mtumishi wa Mungu unayemwamini, ukae naye, ushare naye juu ya dream yako, alafu uwe na hakika kwamba anaweza kukuuliza kwamba ulisema kitu fulani, ana akufanyie hiyo mentorship program. Sasa hayo yote ni maombi, lakini askofu alipokuwa na very big vision, alikuwa na ofisi ya diocese, angeweza akapiga magoti kwenye ofisi ya diocese. Alikuwa mkuu wa kanisa, angeweza akaombea kwenye cathedral. Alikuwa na madhabahu, lakini akaondoka binafsi, akaenda kupiga magoti kwenye jiwe na akaomba. Moja ya mambo aliyoomba, anasema, Mungu usiniumbue, maana yake nimeshamwambia Mwalimu Nyerere ya kwamba najenga hospitali, Na amesharuhusu mimi nijenge hospitali, lakini sina hata fedha ya kununua ardhi hii na siwezi kupanga chochote mpaka nimepata ardhi. Ninakuomba kwa kuwa ni Mungu mwenye fedha na utajiri wote, na kwa kuwa wewe ni mwamba na nimesimama juu ya mwamba huu katika jiwe hili, ninakuomba unipe fedha za kupata ardhi hii na uninulie watu watakaonisaidia kutimiza ndoto na maono ya kujenga hospitali. Mtu ambaye ana vision, mtu mwenye ndoto. Sasa haya ni maombi. Ukisikia mtu ameenda porini au msituni, maana tukifundishaga nafikiri kama haya maombi ya kwenda msituni ni ya mchungaji Kimaro na Mastai peke yake. Hatukuanza sisi. Walianza wasisi wetu wa kanisa. Akatafuta kichaka. Hebu weka lile jiwe pale. Hata mimi nimeombaga lakini sikukutana na mzinga wa jiwe kama hili. Nimeenda kwenye maombi lakini kukutana na zinga la jiwe kama hili. Na mimi nikafikiri kwa sababu ni mtu aliyekuwa na maono, alienda katikati ya shamba. Na hapa alipokwenda kuambia ni katikati ya shamba. Akatafuta ili jiwe, akapiga magoti kwenye huo mwamba na akaomba. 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 Na kuna kibao kinachoeleza pale, kuna kibao kidogo kinachoeleza hiyo siku ambayo alienda hapo akapiga magoti. Hicho hapo. Inaonekana pale kwamba hili ndio jiwe ambalo baba askofu alienda akafanya maombi akapiga magoti hapo. Na hichi kibao kimewekwa hapo kwa kumbukumbu, kimejengwa pale kwa kumbukumbu 1000 no. Oh yes. Aha. Na hiyo chepo imewekwa wakfu. Kuna eneo la kanisa liko hapo chepo, imewekwa wakfu tarehe 4 Julai 1998 kwa kumbukizi ya maombi ambayo baba askofu alifanya pale. Lakini alipiga magoti pale na akaomba miaka hiyo ya 60, almost kwenye 68 hivi au 67 ndiye aliomba pale. Kumbuke hospitali ilijengwa na kufunguliwa 1971. Kwa hiyo ni miaka ya 60, 67, 68 alienda hapa akapiga magoti na akaomba. Sasa mimi nataka nitake, siongei na watu wote. Unajua injili hii si ya wote. Kuna wale ambao tuna vision tutakao waajiri. Mtakuja kuomba kazi, ninyi endeleeni kuhakikisha mnarekebisha GPA zenu. Yaani soma sana na uwe na vyeti vya kutosha, manake tutakuita kwenye mambo mengi. Yaani huyu ni vision, ni mtu ambaye alikuwa na maono. Sasa hapa pana lukuki ya wafanyakazi KCMC, ina maprofesa, ina madaktari, ina manesi, ina department mbalimbali. Kuna wanafunzi maelfu wanaosoma masomo ya udaktari, wanaomalizia nursing pale. Mama mchungaji Kimaro, hebu simama. Haya, yule pale. Na yeye amesoma nursing KCMC. Hata mimi kidogo, kumbe I say, kumbe na mimi na baraka baraka za hili jiwe jamani. Pigieni tena makofi kidogo. Yeah. Amesoma nursing KCMC miaka 5, amesoma pia nursing KCMC hospitali ya Muhimbili kwa miaka mingine 4. Kwa hiyo ni msomi mke wangu kidogo, miaka 9. Mpigieni makofi. Nimeoa mtu ambaye amesoma. Kidogo amesoma. Sijajua kwamba namna ambavyo KCMC imesaidia watu wengi, lakini at least kupitia kwa mama mchungaji I can see ni miongoni mwa watu wengi ambao wamepita KCMC. Sasa baba askofu akaomba pale kwenye jiwe, ni aliyebeba maono. Sasa mimi naongea na watu wachache wenye maono juu ya uongozi na siasa, wenye maono juu ya biashara na uchumi, wenye maono juu ya kuanzisha kitu kwenye maisha yao. Na ni wachache watakaonielewa pia. Lakini kuna wale ambao kwa kweli wana roho ya kibarua, ambao wao wataendelea kulelewa chini ya maono ya watu wengine. Hiyo kundi nalo lipo. Lakini naongea na watu wenye vision, wenye ndoto, ambao wanataka wawe na wazo litakalosaidia wengine, litakalosababisha ajira kwa watu wengine, litakalosababisha uponyaji kwa watu wengine. Mimi niliugua mwaka wa 1987 nafikiri, nililazwa kwenye hiyo hospitali ya KCMC. Kwa neema ya Mungu, kama hiyo hospitali haikuwepo, mimi ningeshakufaga siku nyingi.
Niliugua vibaya mno mno. Lakini ni pale kwenye ni hospitali hii ya KCMC niliponea. Sasa watoto waliozaliwa kwenye hospitali hii huwezi kuzungumza idadi yao. Wamama waliojifungulia pale vizuri na maisha yao yakaokolewa huwezi kuzungumzia hapa. Watu wanaopata elimu hapo huwezi kuzungumzia. Lakini nataka kuzungumza nini hapa kabla sijaendelea mbele? Vision, ndoto. Wenye ndoto hatutoshekagi na maombi hapa kanisani peke yake. Wenye ndoto hatutoshani na maombi ya kupiga vigelegele hapa na kusifu na kuabudu peke yake. Never. Wenye ndoto hatutoshei kuja kwenye Friday prayer peke yake. Never. Wenye ndoto tunatafutaka kichaka, mahali pa kimya, mahali pa utulivu, kwenye mwamba. Tunataka tukutane na Mungu uso kwa uso. Hivi kuna watu wanaonielewa hapa? Wako wapi wenye ndoto wanaonielewa hapa? Hallelujah. Kuna wakati mtu mwenye dream unajisikia I have to be alone. Nataka kuwa peke yangu. Sitaki kuombewa na Mastai, sitaki kuombewa na Kimaro, sitaki kuombewa na Mwakasege, sitaki kuombewa na mchungaji nani. Nataka kuwa peke yangu, mimi na yeye, uso kwa uso. Sasa kuna watu mnasikia hiyo hali, halafu unapotezea, unatafuta juisi na chips unajipongeza. Hivi huyu baba angesikia hiyo hali ya kwenda kwenye jiwe, halafu akasema, jamani, na uaskofu wangu hivi nikienda kungatwa na nyoka? Haya, sikungatwa. Mtu akanikuta mimi mkuu wa kanisa, niko katikati ya kichaka na wanga mchawi. Nitamwambia ninaomba, atanielewa. Nitamwambia naenda kuombea kwenye kichaka, atanielewa. Nimeacha chepo, kiti cha uaskofu kipo, naenda porini. Unajua kwa nini huyu baba nimemtangaza mimi kuwa ni role model wangu? Sikumkuta, amekufa kabla sijazaliwa pengine. Lakini kwangu mimi ni role model. Ni mtu mwenye vision. Tuhesabu ni wachungaji wangapi leo wanaoweza kwenda porini kuomba kwa ajili ya mission ya kanisa. Wakiwepo tuwaombee waendelee kuwepo. Ninyi watumishi wa Mungu, wainjilisti, walimu, waimbaji akina Ipiana, ninyi kwaya, kama kuna mtu anataka kuwa na vision ya injili ndani yake na unategemea vimaombi vya kupigiwa pambio kwanza, upige miayo, utoe upepo kama uingize misi kwanza, ham, ham. Yaani huyu anajiandaa kuomba ham, ham, hau, hau. Upige miayo mara tano. Na huku na praise team wanaimba sasa, wanakazana na mangoma na drums na nini na nini na nini na nini. Mchungaji Kimaro anasema tena, nyosha mikono yako juu, piga makofi, piga. Roho ya kibarua hiyo. Roho ya kibarua. If you want to change the world, kama unataka kubadilisha ulimwengu, watu wenye ndoto ni hao. Wanaweza kwenda mahali fulani, wakaketi hapo, wakaomba, wakamwambia Mungu, ninauliza. Nasema Mungu wa Ibrahimu, mkuu wa kanisa wa kwanza, anaenda porini, anapiga magoti kwenye mwamba, kwenye jiwe, anaomba. Mkuu wa kanisa wa kwanza. Na Waluteri hawaombagi. Ninyi ni Waluteri wa wapi? Hii Lutherania imetoka wapi? Ambayo inaona maombi kana kwamba si kitu cha maana. Mkuu wa kanisa anaenda kuomba kwenye jiwe. The question, why alienda kuomba kwenye jiwe? Na kimsingi hapa, kama nilivyosema, ninasema maombi ya kawaida ya nyumbani na watoto yapo, ya kwako na mke wako yapo. Kuna watu hapa tulizungumza na wanaume wachache kule, tukasema wakati mwingine ukiwa na maono yanayoleta tija kwenye maisha yako, don't take your wife and your husband. Usiondoke na mume wako na mke wako mnajifanya mnaenda kwenye maombi, mtaenda kugombana.
Kuna watu wananiaga nimeenda na mke wangu na mume wangu kwenye maombi. Uongo. Mmeenda fungate. Sisi tutapeli hapa. That is not the prayer. Maombi ya kiume ya kuzaa jambo. Maombi ya kike ya kumzaa Samueli. Ulimuona Hana amekuja na mume wake hapa, twende na wewe, twende tukaombe, pengine na una matatizo, kutana na mimi, kuna shetani ndani yako. Maombi ya kuzaa jambo, you don't need your partner. Only God. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Baba Askofu Stefano Ruben Moshi alikuwa na mke mzuri na watoto. Saa ya kuombea maono, you don't need them. Unamhitaji wewe mbeba maono na Mungu akafanye kitu katika maisha ya kwako. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya. Halikadhalika. Na mimi nikasema, kwani Baba Stefano Ruben Moshi ameyapata wapi haya? Aliyapata kwa Yesu. Yesu alikuwa mtu aliyebeba vision ya kubadilisha ulimwengu. Alikuwa anaenda kwenye faragha. Biblia inasema hata usiku wa manane alikuwa mlimani peke yake akiomba. Kwa nini? Anataka kukomboa ulimwengu. Anataka kuzitoa funguo na mamlaka ya kuzimu. Anataka kuwatangazia watu huru na habari ya kufunguliwa kwao. Maombi ya kiume yanayoweza kuleta tija, maombi ya kike yanayoweza kuleta tija. Sio mnabebana hapa mnaenda na wengine mnaweza kulalamika, unaenda kwenye maombi peke yako unaniacha. Maombi ni mimi na Mungu. We baki. Yakikuamka ya kwako timua na wewe kivyako. Nenda. Are we together? Wanaume wanawake pigie Bwana makofi na vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Hiyo ni role model. Bishop na fimbo ya waskofu na msalaba wa diocese. Bila haya porini akaenda akaomba. Anambia Mungu, sababisha hili jambo litokee. Sina hata jero, lakini nilishautangazia ulimwengu ya kwamba ninafanya. Sasa usipokuja ukaingilia kati, nitaweka wapi sura yangu? Unajua kilichomtoa ofisini na chai za diocese na starehe za diocese na utulivu wa diocese aende peke yake porini ni msukumo wa commitment letter ambayo iko Ikulu na hana hata jero, na lazima hospitali ijengwe. Akaenda akapiga magoti pale kwa sababu kuna mtu atakayemuuliza, na ni very authoritative. Mwalimu Nyerere atamuuliza, Bishop, ulisema unajenga hospitali, mbona haijatokea? Akaenda pale, akaenda kujiweka pale. Sasa hiyo ni moja. Kama hauna kitu kinachokusukuma, huwezi kwenda kwenye maombi ya private. Na lazima ujifunze kuwa na maombi ya private. Lazima ujifunze kuwa angalau kwenye maisha yako, kama una dream lakini. Ila kama una roho ya kibarua, kwanza hakikisha una nguvu ya kufanya kazi ya kumwaga zege, lakini hakikisha una nguvu ya alisema Rais Mkapa, mtaji wa maskini. Kwa hiyo hakikisha unakula ugali wa kutosha. Uwe na nguvu yako, utajua ni nguvu ipi, mimi siwezi kutafsiria. Lakini ikiwa ni msomi unataka kuajiriwa na roho ya kibarua, hakikisha haya hayahusiani na watu ambao wanataka kuajiriwa, ambao wamebeba hiyo kasumba ya ajira. Job. Hapa tunazungumzia work, kazi. Mtu wa kazi anayetaka kutengeneza kazi na watu wengine waponee kwenye kazi aliyoifanya. Mhashamu Baba Askofu Dr. Stefano Ruben Moshi akaomba pale, akapiga magoti. Sasa ni nini kilichomsukuma kwenda pale kuomba? Kwanza ni commitment aliyokuwa nayo, kwa sababu kuna mtu mwenye mamlaka. Narudia tena kwa sababu kuna watu wenye maono hapa wamekwama sana. Wamekwama sana kwa sababu hawana mtu wa kuuliza kitu. Yaani huna mtu wa kukuuliza kitu. Kwa hiyo uko peke yako na mind yako. Na mind yako inabadilika. Kama ya Petro ilibadilika, ya kwako itabakia wapi? Petro alibadilika mpaka Yesu akamwangalia akamwambia, Shetani. Yesu alimwambia Petro, wewe ndiwe Petro na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Wameenda mbele kidogo, Petro ameanza tena mambo mengine. Hautakufa, tutakaa wote, tutakuwa tunakula ubwabwa, nimeona na kuna binti nitamtafuta nikuchumbie. Yesu akamwangalia akasema, vision ile tunayokwenda nayo Mbona imebadilika ghafla? Yesu akaona sio yeye, ni shetani. Akamwambia nenda nyuma yangu shetani, ya wazi ya Mungu bali ya wanadamu. Kwa nini? Moyo wa mtu una tabia kubadilika badilika. Lakini Yesu alikuwa pale kama authoritative person, akamwambia Petro no. Akaendelea mbele kidogo. Ujue moyo wa mwanadamu. Petro alipoona kipigo, na yeye ameshaambiwa wewe ndiwe Petro, juu ya mwamba nitalijenga kanisa, wala malango ya kuzimu hataliweza. Tazama nimekupa funguo na mamlaka, lolote utakalofungua duniani litakuwa limefunguliwa na mbinguni. Vyote hausigeli tu. Akamwambia wewe ulikuwa pamoja nao. Petro akasema wala sijawahi hata kumsikia. Akakana mara tatu, jogoo akawika. Yesu amefufuka, akaandika na kimemo pale kwa malaika, akamwambia wakija waambie kwamba nimefufuka nimeenda Galilaya, lakini mwambie na Petro kwamba atanifuata kule Galilaya. Petro alipoambiwa baada ya kwenda Galilaya, akaenda kaburini kwenda kutafuta sanda watu, lakini akakuta hicho baadaye Yesu akamtokea. Baadaye Petro mwenyewe akarudi tena kwenye ziwa kwenda kuvua samaki. Yesu akamfuata tena mara nyingine, akamwambia Petro, Simon, wanipenda? Lisha kondoo zangu. Simon Petro, wanipenda? Chunga kondoo zangu. Simon Petro, wanipenda? Lisha. Akawekwa wakfu, akaapizwa mara tatu, akapewa nadhiri za kichungaji, akawa mchungaji wa kwanza. Unaweza kuona namna ambavyo mawazo yanashambuliwa. Usifikiri ni wewe peke yako. Umeshajipangaga mambo mengi. Unajua kwa nini hayajatokea? Huna mentorship. Huna mentorship program. Huna mtu wa kukumenta, wa kukufanya uwe, na unashambuliwa sana kwa sababu idea yoyote lazima ishambuliwe. Sasa mentor wa bishop alikuwa ni mwalimu, ndiye anamuuliza, na mwalimu anauliza na huku ana fimbo, ana bakora. Mwalimu alikuwa anatembea na bakora saa zote. Yaani anakuuliza, haendi kutafuta bakora. Hiyo ni moja. Hiyo ni moja nimesema. Kwa nini alikwenda kwenye mwamba kwenda kuomba? Na kwa nini watu wenye vision? Nimetembea nchi mbalimbali duniani, nimekutana na watu mbalimbali, nimesoma vitabu, lakini nimegundua mabilionea, watu wenye influence, wagunduzi wa vitu, wana nafasi kila mwaka, wanaita quality time. Wana nafasi kwa kipindi fulani kwenye maisha yao kwenda kwenye thinking area, thinking center, dream center kwa ajili ya kudream their dreams. Lakini wewe kuanzia Januari mpaka Disemba uko nyumbani kwako, alafu umebeba kitu cha kuleta mabadiliko kwenye jamii, it will never happen. Utakuwa tu unajaza madayari na unasaidia kuvaa t-shirt zangu kila mwaka. Sense of purpose, start your impossible. Oi, start your impossible. Ngoja ninywe maji, mnanichosha mtoto wa watu. Hiyo ni moja. Mbili, kila dream lazima ikuletee kitu kinachoitwa financial doubt, mashaka ya kifedha. Baba Askofu alipata financial doubt. Unataka kuwa na biggest studio, mawazo yako ni sahihi, lakini financial doubt. Unataka kuwa na shule, mawazo yako ni sahihi, financial doubt. Mashaka ya kifedha. Huwezi kufanya kitu chochote kikaenda kama hauna mashaka ya kifedha. Juzi nilikuwa na nimepewa, nina authority inayonisimamia, katibu mkuu wa diocese, ndugu yetu Godfrey Nkini, amekuwa katibu mkuu mwenye maono kweli katika diocese yetu, na tumpigie Mungu makofi kwa ajili yake. Akaona vyema jengo hili litumike kuanzisha shule. Akaniambia, Mchungaji Kimaro, tumekutuma pale kama diocese na tunakuomba pale, tunakuelekeza ianze shule haraka Jerusalem. Nikaja hapa nikaunda kamati. Kamati za usharika ni nzuri. Wanakamati wanafanya kila kitu, wanaandika makaratasi kila kitu, alafu wanarudi wanamwambia sasa tunataka milioni 500 kuanzisha shule. Tunataka milioni 600. Naomba mwenyekiti wa kamati Dr. Kisiombe usimame tafadhali. Yuko pale. Dr. Kisiombe. Ananiambia, mchungaji, mpigieni makofi yule mama. Ananiambia, mchungaji, tunataka sasa tuanze shule lakini Tunataka hizo milioni 500 plus karibu milioni 600 sijui. Nikamwambia mama ndio kamati, sasa ndio kamati. Nikapata financial doubt. Nikaenda kwenye maombi, nikafunga, nikaomba. Mimi na chimbo langu kwa pori pori za mbali. Tusichunguzane hapa mjini. Hebu punga mkono pamoja. Mimi na chimbo langu naendaga hapo. Sasa chimbo si nimeonyeshwa na mkuu wa machimbo. Bwana asifiwe. Kaenda kwenye chimbo nikaomba, nikaomba, nikaomba. Nikarudi. Nikawa na wazo A, kufanya overdraft bank, lakini tuna deni kubwa pia la CRDB. Nafanyaje? Wazo la pili, nipike chai ya jioni, niwaite watu, niwaombe watu wanikopeshe milioni 5, milioni 20. Nilishafanya nikiwa mchungaji Kariakoo ikaweke. Lakini wazo la tatu, niandalie chai ya faragha, alafu niwaombe watu watoe. Na mimi nikaenda kwenye chimbo nikaomba kama baba askofu. Si baba askofu ndio mkuu wa kanisa wa kwanza. Kaenda nikaomba. Nikamwambia Mungu nipe fedha hii shule ianzishwe. Tukaandalia hapa Mei Mosi bila taarifa, bila kamati ya maandalizi ya harambee, bila chochote. Nikaambia tu kamati, andalieni karatasi ziandikwe hivi hivi, kupleji hivi, akaunti za ushirika hivi. Watu wakaja jioni kwenye faragha, milioni 570 zikapatikana. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Bwana makofi mengi. Na kwa ushuhuda huu, naomba tena Dr. Kisiombe usimame kwa niaba ya kamati yote. Mpigieni yule mama makofi mengi na kamati yake. Nikawakabidhi, nikawaambia kazi iendelee na shule ipatikane. Financial doubt yangu ikaisha tarehe 1 mwezi wa 5 Mei Mosi jioni saa 3 za usiku saa za Afrika Mashariki. Bwana asifiwe. Na kamati inaendelea na kazi. Anawakumbusha wale walioweka nadhiri, mkumbuke kabla hamjatoa, mimi niliomba kwenye mwamba, sikupata tu jiwe kubwa kama lile pale, lakini nilienda porini kuomba. Porini nikamwambia Mungu na nikakuombea. Na baada ya hapo nikabeba yale majina tena, nikaondoka nayo tena porini, nikaenda nikayaombea. Sina mashaka ya kwako kubarikiwa, umebarikiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth ali hai. Kwa lazima unapata financial doubt au unapata self doubt. Lazima uone mashaka binafsi katika kila ndoto. Lazima upate mashaka binafsi. Unaona hivi nitaweza kweli? Hivi itawezekana kutokea? Lakini dawa ya hiyo financial doubt, hiyo self doubt, dawa yake sio nyingine, ni ya kwenda kwenye maombi, na si maombi ya kawaida, ya binafsi. Uende mahali utulie, umwambie Mungu, katika hili ninakuomba. Sasa hospitali ya KCMC ikafunguliwa. Hebu weka tena hapo ile picha ya Mwalimu Nyerere. Baada ya hapo maono haya yakatimia. Na ilipofika tarehe 6 mwezi wa 3 1971, hospitali kubwa ya KCMC ya kwanza iliyokuwa kubwa yenye vifaa tiba vya maana na ilikuwa pia ina mpango wa endelevu ikaanza. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Bwana makofi mengi. Wakaja madaktari kutoka nje. Wakaja wataalamu kutoka nje, maana yake nchi ilikuwa haina wataalamu wa kutosha mwaka wa 71. Walipofika wataalamu wamekuja na familia zao kutoka Ujerumani, kutoka Scandinavia, kutoka Marekani, maeneo mbalimbali duniani. Na wingi wa madaktari na manesi wakafikiri kwamba lazima kuwa na shule itakayokuwa inakidhi masomo ya kule kwao ili watoto hawa waweze kusoma, ni pamoja na watoto wengine kutoka kwenye balozi mbalimbali za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ikaanzishwa shule chini ya Baba Askofu pia. Akaanzisha shule ya kwanza inayoitwa Moshi International School au International School of Moshi. Ni shule ya kanisa. Lakini pia hospitali pamoja na shule. Nyie mnasemaga eti shule sio za Kiingereza zimeanziaga Kenya, waongo. Shule ya Kiingereza ya mwaka 71 imeanzia KCMC Moshi. Na watu wakaanza kusoma pale mtaala huo wa International School. Na ilikuwa ni International School. Hata tukipita jela International School pale. Na shule pamoja na hospitali, Baba Askofu akasajili shirika kwa ajili ya uendeshaji na sheria za nchi, Na kwa sababu kuondoa ule mgogoro wa dayosisi ipi inamiliki, Baba Askofu Dr. Stefano Moshi akasajili shirika linaloitwa Shirika la Msamaria Mwema, Good Samaritan Foundation. Kwa hiyo hospitali pamoja na shule vilikuwa chini ya hilo shirika, na ndio shirika la kwanza la Kiluteri, na liko hilo moja tu. Hajatokea tena mtu mwingine akatengeneza shirika la pili. Roman Catholic wana mashirika mengi: shirika la Mtakatifu Teresia, shirika la Mtakatifu Bikira Maria Mama wa Rosari, shirika sijui la Wabenediktini, shirika wako mashirika maelfu ya mashirika. Lutheran Tanzania tuna shirika moja tu la Good Samaritan ambayo ndio inasimamia hizo shughuli zote kwa sababu ya mambo ya uendeshaji na utawala. From that brain, from that rock, kutoka kwenye ule mwamba, hayo mawazo makubwa yakatokea. Sasa unaweza kuona wazo la mtu likiwa negative, likiwa weak, likiwa empty, wazo ambalo lilikuwa halina fedha, lakini alipopiga magoti, angalia KCMC leo. Hata mimi mwenyewe mke wangu anapokea mshahara Muhimbili, ninakula pia matunda ya Baba Askofu Stefano Ruben Moshi. Mke wangu angesoma wapi? Kama asingesoma pale KCMC, angesoma wapi? Tuna madaktari, tuna manesi. Na Baba Askofu alipoweka jiwe la pembe pale KCMC akatamka maneno mawili: tiba na utafiti. Leo tuna skuli nyingi pale za udaktari, famasia, utafiti juu ya ngozi, magonjwa mbalimbali. Hospitali mpaka leo ina university kubwa. Profesa Masenga, Profesa Mlai wamesoma pale Muhimbili, pale KCMC, masomo ya udaktari degree ya kwanza, masters, PhD, na sasa ni maprofesa na ndio wanaoongoza ile hospitali pale. From that rock, from that rock, kutoka kwenye mwamba ule na jiwe lile, empty rock, vision, dream, idea. Jamani, mawazo mengi huwa yanakufa, mengi huwa yanakufa. Na hospitali pengine ingekuwa mbali sana, ingekuwa mbali sana. Bad news. Hebu rudisha ile picha ya Mwalimu Nyerere. Hospitali imefunguliwa pale, mwalimu anasikiliza kwa makini sana hizo speech zote. Na hawa watu kutoka Ulaya, mwalimu anasikiliza kwa speech. Baba Askofu Dr. Kweka aliniambia, ananiambia tulikuwa pale na ibada ikaisha, mwalimu akaja Dar es Salaam. Alipofika Dar es Salaam tarehe 7 mwezi wa 3 akatangaza hospitali imetaifishwa, ni mali ya serikali. Are you happy? Piga makofi mengi yanayoeleweka. Hii ilikuwa ni kusaidia nchi kuwa na usawa, na ili tusipishane sana, tuwasubiri wenzetu wa Katoliki nao waje na hospitali yao ile ya Bugando. Baadaye tulipoanza kufanana fanana ikarudishwa, bado ni mali yetu. Lakini spidi ya vision, spidi ya ndoto ilipungua kidogo, lakini still tupo, hatujambo. Mimi nimemaliza. Ninamaliza kwa jambo moja tu. Jambo moja tu. Usijaribu kuigiza wala usijilazimishe. Lakini nataka niombe na watu awe ni mmoja. Hii spirit ya Stefano Ruben Moshi ni roho niliyoiomba kwenye maisha yangu, nikamwambia Mungu, ninakuomba hii neema ya huyu mtu niende pamoja naye. Na ikiwa leo ni siku kuu ya KKKT na maono makubwa yaliyokuwa ndani ya huyu baba, na injili hii inahubiriwa kwa kila mimbari ya kanisa la Kiinjili la Kilutheri leo, ninahitimisha ibada hii kwa kuwaombea. Awe ni mtu mmoja. Narudia tena, usijilazimishe, usifoji. Kama huna, subiri. Wazo linakuja saa yoyote. Lakini nataka niombee mtu mmoja ambaye amepata wazo na ana mashaka na hilo wazo, ana self doubt, anajiuliza itatokea how, when, where. Njoo hapa. Mtu mwenye idea itakayoajiri watu wengine. Leo hospitali ya KCMC si tu kwamba imeponya watu, si kwamba kuna watu wamezaliwa, ni maisha ya watu, watu wameajiriwa, watu wanaishi hapo. Nataka niombe na watu wachache tu, wachache, sije wote, Si kwamba wewe hufai, unafaa sana, wazo lako halijaja. Subiri. Lakini kuna watu ambao wana mawazo na wana financial doubting, wana self doubt kwenye maisha yao. Tarumbeta, kazi ni yako bwanangu tunayofanya, na hakuna mtu awezaye kuivunja kazi hii. Nataka niwaombee jamani. Kwanza, value your idea, brand your brand. You must brand your brand. Na you have to manage your brand. Hilo wazo ambalo Mungu ameliweka ndani yako lazima uhakikishe unalishikilia kwenye maisha yako. Usiliache likafa, usiliache likaondoka, usisubutu ndani yako hicho kitu kikafa. Fanyeni haraka na wasubiri wachache. Sasa kusema mchungaji aliniombea nikarudia njiani. Njoo nakusubiri. Wewe ni mtu wa maana sana. Hakuna anaye kuvunja ikiwa ndani ya ina. Tutulie tuombe. Wewe uliyeko hapa, uliyepiga magoti katika mwamba huu, katika mwamba huu mgumu kwenye madhabahu hii, ninakukumbusha una kitu kikubwa kiko ndani yako, na ninajua Mungu amekusudia jambo jema katika maisha yako, na kwa vyovyote vile itatokea, mbali na mashaka na maswali magumu unayojiuliza. Taasisi hii iliyoko ndani yako, wewe ni mtu lakini ni taasisi, ni grand, ni taasisi imebeba vitu vikubwa. Tulia niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa ajili ya mtoto wako huyu aliyeko hapa, lakini kwa ajili ya mamia na maelfu ya watu wengi walioko mahali mahali, mimi niliye mchungaji na kuhani uliyenipaka mafuta na kunituma katika huduma ya kichungaji, ninainua mikono yangu ya kichungaji kuomba kwa ajili ya wazo hili ambalo liko ndani ya moyo wa mtoto wako, kama lilivyokuwa lile wazo ndani ya moyo wa Baba Askofu Mhasham, Baba Askofu Dr. Stefano Ruben Moshi, mawazo mengine makubwa yaliyokuwemo ndani yake na yakatimia. Ninasimama kwenye madhabahu hii, nimesema na watoto wako kwa kitambo, ninaomba utimize ndoto hii ambayo watoto wako wanawaza na wanafikiri, acha ikatokee, na iwe e Bwana kwa utukufu wa jina lako, na itokee Jehova kwa utukufu wa jina lako. Ninamwombea mtoto wako huyu maisha marefu, ninamwombea afya njema, ninakataa vifo vya ghafla, ninakataa shambulio la magonjwa ya figo, magonjwa ya moyo, magonjwa ya sukari. Ninakataa vifo vya umri mdogo katika jina la Yesu. Mtoto wako anahitaji maisha, e Bwana, anahitaji kuishi kirefu, ili kwa neema yako ya kimbingu na kwa uaminifu wako wa ajabu jambo hili likatokee katika maisha yake. Ninaomba e Mungu, tunahitaji fedha katika maono haya, na umesema nasi tuondoke tukajenge. Wengine wanahitaji kujenga majengo ya shule, wengine majengo ya hospitali, wengine majengo makubwa ya viwanda, wengine uwekezaji, wengine katika karama na vipawa ulivyoweka ndani yao, wengine wamewaza kuwa na television, wengine wamewaza mambo makubwa katika maisha yao. Baba, ninaombea ndoto hii maana itatokea. Ninaombea mpango huu maana utatokea. Ninawaombea watu hawa maana itatokea. Uwekezaji mkubwa waliowaza, mambo ambayo wamewaza, Baba usikiaye maombi yangu, ninaomba ukawatendee kwa ukarimu kila mmoja. Ninajua mawazo haya ninayoyaombea leo yamebeba ajira za watu wengi, Yamebeba maisha na hatima za watu wengi. Mahali hapa, e Bwana, ukatimize ndoto hii. Mungu, wape kuwaza kwa upana. Ninakemea roho la bumbwazi na wazimu na ujinga na uzito wa kila namna. Kila uzito achia hivi leo kwa damu ya Yesu. Baba, wabariki watoto wako, wafunike na uweza wako wa kimbingu na nguvu yako ya ajabu. Hiyo damu ya Yesu Kristo, damu ya Pasaka, damu ya Kalvari, ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Ninawafunika na mkono wako ulio hodari na uliotukuka. Washike watoto wako na mkono ulio hodari, wafunike na uweza wako wa kimbingu. Washike e Bwana, wavushe ng'ambo ya pili, wasaidie katika kila jambo. Onekana katika maisha ya watoto wako hawa. Nimewabariki, nimeombea maono haya, nimebariki ndoto hii, nimebariki e Bwana. Hapata kuwa kuzaa kuzaako mapoza, hapata kuwa na mauti wala uharibifu. Baba, macho yangu yanasimama kwenye madhabahu hii kama mchungaji. Ikiwa Eli alimuona Samueli, macho yangu yatauona muujiza huu na ndoto hizi zikitimia, nami nitazibariki katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majira. Na upewe haki na upewe haja ya moyo wako kwa jina la Yesu, upewe haja ya moyo wako. Amen. Inamisha kichwa chako, inamisha kichwa chako, pokea baraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani. Mungu alibariki wazo hili likatokee, na maono haya na ndoto hii ikatimie. Nami nimekubariki na Mungu akupe maisha marefu. Angalia, nimekubariki kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Enenda na ukauone mkono wa Mungu katika maisha yako. Sema amina. Pigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Ninaomba usimame, naomba usimame, naomba urudi pale ulipoketi. Nenda kwa amani. Mimi niko hapa kama kuhani na kama mchungaji. Utaniletea huyo Samueli kabisa, nitaona hayo yakitokea. Tumpigie tena Bwana makofi mengi. Haleluya.